Haya, Bunge Power, Bunge TV. Kwa jina kama kawaida naitwa Mark Ngoe, Bunge la Wananchi SG. Mimi niko na maoni kama kawaida, kama kila siku. Maoni yangu mimi nataka niseme hivi, naanza na former deputy president Gachagua. Nataka niwaambie wewe Gachagua, unaongea juu ya baba Raila Amolo Odinga vibaya, na Raila saa hii hayuko dunia hii. Mimi nataka nikuambie Gachagua, Raila alikuwa anaitwa Gachieta sababu wewe ni kama ni mafi tu. Sasa wewe Gachieta mwenye amekufa watu waongei kwa juu yake sana. Wewe umefunzwa wapi? Wewe umesaliwa wapi? Wewe ni mtu wa kwanza wa kuingia kwa serikali na ujasiri. Saa hii serikali inakutambua kama nani? Who are you in the government? Hakuna. So hiyo nonsense peleka Mount Kenya. Usituletee sisi watu wa Nyanza, hatunataka kutuzi baba. Wacha baba mali yako. Hata wewe labda kesho ni wewe. You never know. Wewe Gachieta, nasikia unakuja Nakuru. Tunataka kuona kama hiyo mkutano yako itakuwa sawa kushinda ile ya Raila anafanyanga. Mimi nataka niwaambie watu wa Mount Kenya, kama ni huyu ndio kiongozi yenu, hey, muende mjitipie kwa maji. Hamuna viongozi, hakuna, hakuna hata kidogo.
Babu.
Huyu mtu sio kiongozi. Gachieta sio kiongozi, ni kutuzi tu, ni matusi tu. Saa hii anakula rufu kwa serikali, anakula rufu. Ile nyama saa hii hakuna. Mimi nataka niseme na siogopi, na ninasema kama uko na uwezo unione. Katika hapa Kenya yetu hii tuko na president moja ambapo tunatambua kama William Samoei Ruto. Yeye ndio bado ako mpaka 2027 na hata anaweza kuwa mpaka 2032. Mimi nataka nikwambie, mimi nataka niseme wenye wanasema ati one term. Saa hii kitu ya one term hakuna. Kama mkizoea hamujielewi na mnasema one term. Juzi juzi hapa mnatuambia watu wawili wanasimama kwa magari ati, na wataki hata president. Na kumbe alikuwa anatumia, kumbe sisi ndio tunasema ukweli. Kulikuwa na moto chini. Saa hii moto hakuna. Imerudi chini. Tunaona wakina Babu Owino saa hii wako chini. Ati unaleta Sifuna. Huyu Sifuna. Hakuna wakati Sifuna mwenyewe kama wezi rudi chini. Yeye alisema ajiondoke kabisa kwa ODM. Hata tutambui yeye kama saa hii ni former. Wakati Raila ndiye alimuleta. Saa hii ni former secretary. Tuko nayo na secretary sasa. Tuko nayo. Akubali, asipokubali, hiyo ndio iko. Asitulete. Yeye ana chama. Yeye ni senator ambapo hatarudia. Hii Babu Owino ni MP ambapo hatarudia. Ndio saa hii mnatembea kwa Kenya ati mnataka sijui mna mobilize watu ya nini? Kama hutaki president, so unataka nini? Kama unajua unataka senator, enda Nairobi. Usikuje kwa makaunti, unasumbua watu bure for nothing. Kama unataka mbunge, Embakasi East, rudi huko omba si sisi, usikuje hapa Nakuru au kuje Kakamega, unawacha kama watu wanakufa. Juzi mlikuwa huko na nani? Mtu alikufa mpaka saa hii muende murudi hiyo mama. Muende hiyo mama mkwe bwana yake. Hey, juu sababu yenu ndio mlifanya hiyo mama mzee wake amekufa.
Nyinyi hamuna akili na hamwezi kaa kama Raila. Wacha niwaambie, hiyo ni ukweli. Hata utembee Kenya mzima, hamwezi kuwa na ile mbii yenye Raila alikuwa nayo. Hakuna, hakuna. Nyinyi ni mafefe tu mwenye eleweki. Hatunatuambia ati nyinyi ndio sasa kiongozi ya wapi? Wapi chama yenu? Kiongozi inakuwa na chama. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wawili, Sifuna na Babu Owino. Nyinyi ni Wakikuyu, mwende Mount Kenya huko. Juu hata mumeoa huko. Nyinyi huko ndio wasemeji yenu iko. Msituletee sisi. Muende muanze na Gachagua debate. Mkae muanze kutusi watu ndio tuone kama mtafaulu. Lakini sisi tulishatoa nyinyi kwa ODM. Hata wewe Babu Owino tulikuwa tunaheshimu wewe sana. Na tulikuwa nafikiri wewe ni kijana ambaye uko na akili. Lakini akili yenye uko nayo kumbe ni tofauti na venye tulikuwa tunafikiria. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wawili, muende mtengeneze chama yenu, mkuje na msidanganywe na vijana. Hiyo vijana wanakuwadanganya, wapiganga hata kura. Hao wapigi kura wana wewe ya pesa. Hey. Kufika wakati wa kura hakuna. So kama nataka niwaambie, kama una support Gachagua, enda usupport Gachagua huko. Hey, afadhali tuangetuambia hata tuwaweme Matiang'i. Matiang'i tumeona. Lakini tena ameingia kwa chang'aa ndani. Ameingia kwa chang'aa ya Gachagua. Ati sasa wanakuja Nakuru kumobilize nini? Nini? Mkuje tu. Sisi tuko tu. Hey, serikali iko. Interior ilisema vizuri sana. Yeye hiyo mkutano yenu atambui. Kwa hivyo nyinyi mkiwa pale, hata kama tear gas ilie, hata kama bunduki ilie, at your own risk. Na mimi nataka niwaambie, wenye wanafanya mkutano, kama mkutano ijafunguliwa, hiyo mnataka watu wakufe. Hiyo ndio nia yenu. Juu sababu mnaenda kinyume cha sheria. Hapa Kenya lazima ufuate sheria. Huwezi kutoka tu from nowhere ati mimi nataka kufanya hivi. Nani atakubali? Who are you? Eh? Kwa sasa, kwa saa hii tunangoja kesho. Tunangoja kesho. Ni ila hatujawaambia mnakuja kwa kiwanja gani. Na mimi nataka niwaambie vijana, msijaribu mahali unajua kifo yako inaweza tokea. Vijana wamekufa wengi, mpaka wengine wanawacha wa bibi. Na wenye wanafanya hii hawezi rithi hata bibi yako, hawezi kaa na hiyo bibi yako. Eh? Bibi yako sasa inakaa ndiye kila mtu tu sasa ameanza kuuza, kujiuza. Eh? Sababu ya watu wawili, because of two people, never and ever. Hiyo hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali hata kidogo.